Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tuna jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Cha kufanya ni kitu rahisi tu, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, kwa sababu kufanya hivyo kutakupa nafasi ya wewe kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa lugha hazimu kabisa ya Kiswahili, kiweza kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Tanzania. Ebana, ninayo taarifa kuhusiana na Feitoto kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, lakini pia ninayo taarifa kuhusiana na Fiston Mayele, lakini ratiba ya klabu ya Yanga imekaaje katika upande wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini unafahamu kwamba wananchi wachezaji wao wapo katika majukumu ya timu ya taifa, ambapo umeweza kushuhudia mtu kama Djigui Diarra Screen Protector akiwa anayewakilisha taifa lake la Mali, ambapo huko unafahamu kwamba ndio timu yake ya taifa. Lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kuonekana huko ni gloves ambazo anadakia goalkeeper wa Yanga ambaye ni Djigui Diarra, zikiwa na bendera mbili, yani kukiwa na bendera ya Tanzania na kukiwa na bendera ya Mali. Unaona bana, Screen Protector hapa anawakilisha taifa lake la Mali, ila gloves zina bendera za nchi mbili. Hapa nazungumzia Tanzania pamoja na hapa nazungumzia na Mali kama ambavyo unavyoona hapa katika hapa nazungumzia picha hiyo. Lakini wanakwambia kwamba Kariakoo Derby kwa ngazi zote 2024-25. Simba alifungwa na Yanga kwenye ngao ya jamii, Yanga wakaenda fainali kwa wanaume. Lakini kwa upande wa kina dada, Yanga Princess akamwadhibu Simba Queens kwa matuta kwenye ngao ya jamii na akaenda fainali. Yanga under 17 amemfunga Simba under 17 kwenye ligi ya vijana. Yanga anausaka utawala wa ngazi zote ama tumpe muda? Ni kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Mtu kafungwa lakini bado anatoka na matarumbeta, anapita anaimba mtaani, anaulizwa vipi, anajibu zilikuwa nyingi tano, tumeshusha mpaka moja. Yaani kabisa wamejipongeza kwamba wamezishusha kutoka tano mpaka moja. Ali Kamwe, meneja habari wa mawasiliano wa Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo, akikumbusha zile tano ambazo waliwafunga watani zao Simba na kusema ya kwamba zimepungua na kuweza kufikia moja mara baada ya kuweza kupata ushindi huo Yanga katika ngao ya jamii. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo watu bado wakiwa na kumbukumbu za goli tano kuelekea dabi ya Kariakoo Oktoba 19. Clatous Chama hajasafiri na kikosi cha Zambia kwa ajili ya mechi ya marudiano ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Chadi kutokana na matatizo ya kifamilia. Baada ya kutatua matatizo ya kifamilia atarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya Kariakoo Derby Oktoba 19. Unaona bana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachosubiriwa kwa hamu kweli kweli, namna gani ambavyo utaweza kushuhudia ikiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Clatous Chama hata kuwepo katika mechi ya pili huko kwa Zambia. Lakini tarehe 19 tunaenda kucheza mechi na mkuu mwenzetu ambaye tumepishana mwaka mmoja wa kuzaliwa. Hii mechi ambayo inabeba taswira ya soka letu la Tanzania. Akizungumza hayo hapa nazungumzia Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, akilizungumzia hilo ambalo linaendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao, akisema ya kwamba hiyo ni mechi ya wakubwa ambao wanakwenda kukutana, ni wakubwa.
Kwa hiyo tutakwenda kujua hivyo. Lakini msimamo wa kundi la Tanzania kufuzu AFCON ambapo Ethiopia ndio anashika mkia akiwa na alama 1 akiwa amecheza michezo mitatu, akiwa anadaiwa magoli 5, lakini Guinea amecheza michezo mitatu ana pointi 3 akiwa ana goli 1 la faida. Lakini kwa upande wa Tanzania anashika nafasi ya pili akiwa na pointi 4, ana goli lolote, goal difference, lakini amecheza mechi 3. Lakini kwa upande wa Kongo yeye ndo kinara ana pointi 9 akiwa na faida ya magoli 4 akiwa amecheza mechi 3 mpaka sasa. Unaona bana. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kila mmoja akiendelea kuweza kuzikusanya alama zake. Bana Chama anautaka mchezo huko. Mwamba amejivunja huko timu ya taifa kwa sababu za kifamilia, hivyo mechi ijayo ya Zambia dhidi ya Chadi Chama aendi, yupo busy na familia, na familia yake si inajulikana. Wakuu wanasimba wenzangu, game ishakuwa ngumu hii, jamaa awachekeshi wanaitaka. Unaona bana. Story ni kwamba Chama amejivunja timu ya taifa. Mwamba wa Lusaka, mwamba wa Lusaka huyu anatisha na wanamuogopa sana. Mungu akujalie afya njema, utuchinjie mnyama. Anaitwa Zefania Kweka. Unaona bana. Tena mkamilike na ikiwezekana hata rais wenu avae jezi. Osman Chikweno akizungumzia hivyo. Miraji Hamisi anasema kwamba tunataka wawepo wote, hatutaki visingizio. Unaona bana. Lakini Selemani Jongo anasema kuna mechi hata moja Yanga kashinda Chama akiwa kiwanjani anaichezea Yanga. Acheni maneno, Yanga ni timu kubwa Afrika, wote wachezaji wawepo, msituishe bana. Anaitwa Suzana Arois. Lakini ACMG Platinum anasema kwamba Afrika iko hatarini kupoteza viongozi wake wote. Mandela amekufa, Gaddafi hayupo, Lumumba amekufa, Thomas Sankara hayupo, mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Unaona bana. Maneno ya mdau. Mtoto si ameutaka, ngojeni tarehe 19. Unaona bana. Waje wote, hatutaki mje kusema fulani ya kuwepo. Po kesi mwamba wapi wewe, ni mwamba wa kumshinda Ronaldinho. Unaona bana. Roisi Dauta. Unaona bana, maoni ya washabiki juu ya kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kama kuna mechi iliniuma ni ile tuliyofungwa mabao 5-1 na Yanga. Mashabiki wetu walikuwa na haki. Unaona bana, mashabiki wetu walikuwa na haki ya kutusema, ndio maana nililia sana hadi nilitamani kuacha soka ili kuondoa maumivu ambayo nilikuwa nayo. Nimecheza mechi nyingi za dabi, ila ile iliniuma sana, maana tulicheza vizuri ila tulizidiwa sehemu. Dabi ya Oktoba 19 tumejipanga kuhakikisha heshima yetu inarejea. Mashabiki wetu wanafurahi kuwa na msimu mzuri. Itakuwa mechi ya mbinu na ushindani.